Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumeendelea na darsa letu la kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba. Wiki iliyopita tulikuwa katika mada ya nane fi nafakati, katika swala zima linalohusiana na mambo ya matumizi, na tulijifunza mambo mbalimbali kuhusiana na swala hili. Ni nani ambaye mwenye haki ya kutoa matumizi na nani mwenye haki ya kupewa. Tukawazungumza wajibu wa mwanamke kuhudumiwa na mume, tukazungumzia kuhusu mwanamke aliyopewa talaka ya kutorejewa kwamba ana uwajibu wa kuhudumiwa mpaka mwisho wa ida yake. Tukajifunza uwajibu wa wazazi kuhudumiwa na watoto wao, lakini pia watoto wadogo kuhudumiwa na wazazi wao. Tukawa tumeishia kutokana na muda suala la alkhadimu ala sayyidihi. Neno alkhadimu ala sayyidihi tutalitafsiri kwa maana mbili zenye kukaribiana. Alkhadimu kwa maana ya mfanyakazi na sayyidi kwa maana ya mwajiri, lakini pia alkhadimu kwa maana ya mtumishi ambaye ni mtumwa na sayyidi kwa maana ya bwana wa huyo mtumwa. Kwa hiyo ukitumia neno alkhadimu ala sayyidihi ukasema kwamba mfanyakazi yoyote ni wajibu wa kupata huduma hiyo ya annafakati. Lugha rasmi tunatumia ni nini? Annafakat, nafaka, matumizi, kwamba mwenye haki kati ya mtumishi na mwajiri, mwajiri ndio mwenye haki ya kumhudumia nani? Mtumishi. Ukimwajiri mtu kazi, basi hakikisha chakula, mavazi na makazi ni wajibu wa nani? Wa mwajiri. Sababu kuna ajira nyingine inahitaji mavazi maalum. Siona unamwajiri mtumishi alafu unakuwa umekasim nini katika ile nini shahria yake, utapata hii ambayo itakuwa ndio sehemu ya nini ya chakula. Yani ingekuwa kama ni nani kwamba apewe kila siku nini chakula, lakini anakadiriwa Kupewa kiwango maalum ambacho kitakachomsaidia masuala nini ya chakula, anafakati, kwa maana matumizi, chakula, mavazi na mahala pa kukaa. Au alkhadimu ala sayyidihi, mtumwa ni miongoni mwa watu ambao wenye haki ya kupewa matumizi na mabwana zao, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Hilo linapatikana, uwajibu huo unatokana na kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyosema, lilmamluki taamuhu wa kiswatuhu bilma'rufi, kwamba ana haki mtu mtumishi au mtumwa kupewa chakula chake, mavazi yake kwa wema na yule aliyomfanya nini, aliyemwajiri au bwana wake, kama atakuwa ni mtumwa. Vitu hivi apewe kwa sababu na yeye anatumika, ndio kuja nini, bil maarufi. Sio mtu anafanya shughuli za huduma ya kazi, anakufanyia kazi vizuri, miradi yako inakwenda vizuri, shughuli zako zinakwenda vizuri, lakini kila anapofika muda wa mtu kupewa haki yake ya malipo yake, ndio muajiri au bwana wa mtumwa anaanza kusema maneno ya masimango. Hilo jambo halipaswi. Lakini pia wala yukallafu min al'amali ma la yutiqu, na wala asilazimishwe wala asikalifishwe kupewa kazi ambazo asiyokuwa na uwezo nazo. Apewe kazi ambayo ana uwezo wa kufanya kazi hiyo kwa sifa ya namna uliomtafuta. Umemtaka mtumishi wa kuja kufanya kazi ya uhasibu mathalan, basi wajibu wake ni kushughulika na mambo nini ya kihasibu, sio kwa kuwa umemwajiri unamtoa kwenye swala la uhasibu unampeleka kwenye mambo ya usafi, au kwa kuwa leo huna kazi za kuandaa hesabu, chukua jembe uanze kutengeneza bustani hili. Au mtu ana uwezo wa kufanya kazi wa kufanya kubeba labda ndoo 10 za maji kumwagilizia maua na mashamba, unamtaka mwagilizie ndoo mpaka 200 kwa siku. Hivi vitu kwa mwajiri au kwa bwana anayemiliki mtumwa anatakiwa ajue ni wajibu wake yeye kama bwana, kama mwajiri, ahakikishe mtumishi wake kama ni kuandaa chakula, basi uhakikishe mtumishi anapata chakula. Kama ni wale watumishi ambao wanatakiwa wavae sare maalumu, isiwe katika posho ambayo unayompa ndio ajitafutie naye mwenyewe uniform yake kwa ajili ya kuvaa kitu ambacho si sahihi. Uhakikishe unafanya jambo hilo. Lakini pia albahaimu ala malikiha, miongoni mwa kundi au makundi ambayo yanatakiwa apate huduma ya matumizi ni pamoja na wanyama, na walio na uwajibu wa kuwahudumia wanyama ni wale wanaowamiliki hao wanyama. Tumejifunza hapa nyuma mambo mtu yale makundi ambayo ni wajibu yapate matumizi na watu wenye wajibu wa kutoa nini matumizi katika Uislamu.
Wewe kama ukiamua kufuga mifugo, iwe ni kuku, bata, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, basi ujue wewe unaisimamia mifugo hiyo ndio mwenye uwajibu wa kuhakikisha mifugo hiyo inapata chakula, wanapata maji, lakini pia wanapata na mahala pazuri pa kukaa. Sio eti kwa sababu ni mbuzi basi umtengenezee lile nini zizi la nje, mvua yake, jua lake, baridi yake, joto lake, eti kwa sababu tu ni mbuzi au ng'ombe. Kwa sababu tu ni ng'ombe unatengeneza zizi hapo, wananyeshewa na mvua, wanapigwa jua, wanafanya nini? Hapana, ni wajibu wako wewe. Tumehusiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia huruma wanyama. Lipo somo kabisa na maelekezo ya watu wafugaji, tumepewa maelekezo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhakikisha tunatoa huduma kwa mifugo tunayoifuga. Unafuga kuku, unawaacha wajitafutie chakula, yeye hajui kwamba haya ni mahindi ya mtu imeanikwa hapa, kwamba asile. Yeye kwake anaona nini ni chakula, atakimbilia pale, atakula chakula hicho. Mwenye mahindi atachukua fimbo, atampiga, atamvunja mguu, anaumia, anapata majeraha kwa sababu ya wewe umeshindwa kutoa huduma ambazo ni wajibu kwako. Kwa hiyo mnyama asifugwe halafu akaachwa akajitafutie mwenyewe riziki, akajitafutie yeye mwenyewe atakunywa maji wapi, akajitafutie mwenyewe jua limezama aende akalale wapi, leo chini ya ukuta huu, kesho kwenye banda hili. Lazima kuna banda maalum ambalo wanapaswa wakae hawa wanyama. Na kama jinsi nyumba zinavyosafishwa na banda lao lifanye nini, lisafishwe. Sio kwa kuwa ni mnyama ndio alale kwenye kinyesi chake, alale kwenye mkojo wake. Hapana, huo sio wema. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha hatta matat ju'an fala hiya atamatha wala arsalatha taakulu min hashashil ard. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, dakhalat imra'atun nara fi hirrati, ameingia mwanamke motoni kwa sababu ya paka. Kuna mwanamke katika historia ameingia motoni, yani yuko motoni kwa sababu ya nini? Ya paka. Unamfuga paka, unakaa naye, lakini humpi chakula. Tunaona katika majumba yetu kwamba mkimpa chakula huyu paka hawezi kukamata nini, panya. Kwa hiyo hata kama mnakula chakula hapo, ananyimwa chakula, si haki. Sasa kuna huyu mama ameingia motoni kwa sababu ya paka, habasatha hatta matat jua, alimfungia ndani mpaka paka yule akafa kwa njaa. Fala hiya atamatha, hakuwa mama huyo ni mwenye kumpa chakula paka huyo, wala arsalatha taakul min hashashi lardhi, wala hakumwacha ajitafutie kwenda kula nini kujilia wadudu wadudu kama jinsi ilivyo kawaida. Alimfungia ndani, hakumpa maji, hakumpa chochote mpaka akafa. Kwa kitendo hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba mama huyo anakwenda motoni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kila Muislamu anayefuga wanyama ajue ni wajibu kuhakikisha wanyama hawa anawahudumia kwa chakula, malazi, na hawa wanyama wenyewe sio hawana mavazi, ina maana ni chakula tu, hakikishe wanakula na mahala pazuri pa kulala.
Kwa hiyo ni wajibu kwa mmiliki ahakikishe wanyama aliwafuga kama jinsi anavyopata huduma chakula yeye na familia yake, basi na hao wanyama basi ajue lazima, kwa kuwa kwa chini yake ni sehemu ya watu ambao wanahitaji wapate huduma ya matumizi katika mji wake. Haya ndiyo mambo ambayo tulimalizia jana wiki iliyopita ya watu wenye haki ya kupata matumizi na watu wenye haki ya kutoa matumizi. Ni makundi hayo tuliyasoma kama jinsi yalivyoainishwa. Lakini leo hii tunakuja sehemu ya tatu katika uwajibu huo, miqdaru nafaqati alwajiba, kiasi kilichokadiriwa na sheria, kiasi cha wajibu kilichokadiriwa na sheria katika utoaji wa matumizi. Kaunu nafaqati ma yalzamu lihifadhi alhayati min ta'amin salihin wa sharabin tayyib, yani matumizi yanatakiwa yawe ni yale ambayo yalzamu lihifdhi alhayati, inayolazimikia mtu kutoa yatakayohifadhi uhai wa huyo mtu mwenye haki ya kumhudumia. Min taamin salihin, kwa kumpa chakula kinachofaa, sio chakula chema, chakula kinachofaa. Salih, zimejua nini wema. Sasa hapo tusema taamin salih kwamba chakula chema. Taamin salih, chakula kinachofaa. Wa sharabin tayyibi, na kinywaji kizuri. Wa libasin yaqi lharra walbaradi, na kumpa mavazi ambayo yatamhifadhi wakati wa joto na nini na baridi. Wasukna liraha, na nyumba ya kupumzikia. Wal istiqrari, na kutulia. La khilafa fihi, jambo hili halina khilafu yoyote katika sheria kwamba matumizi iwe ni yale ambayo kama ni upande wa chakula au kinywaji au mavazi au nyumba, iwe ni kitu ambacho kitakachohifadhi uhai na usalama wa huyo mtu. Apewe chakula kinachofaa, sio mmekula kwanza sebuleni, mmeshiba wewe na watoto wako, kilichobakia yale makombo ndio na huyu mpelekee na yeye akale. Chakula kilichochacha ndio apelekewe mtumishi kula. Hivi vitu sio sawasawa, sio sawasawa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo katika makadirio ya wajibu ya matumizi kwa mtu mwenye wajibu wa kutoa, ahakikishe kwamba hichi ninachokitoa ni kitu ambacho kitakuwa kitakachomhifadhia nini afya yake na uhai wake. Kwa upande wa chakula, ale chakula kizuri kinachofaa, na maji anywe maji mazuri, sio nyinyi mmechukua maji mmeweka kwenye friji, maji safi ya dukani mnakunywa nyinyi, alafu yeye anywe maji ya nini ya bombani. Yale mnayotumia nyinyi ndio na wao afanye nini, atumie huyo mtumishi. Lakini mavazi pia yawe ni yale ambayo yatakwenda na hali ya nini, ya mabadiliko ya hali ya hewa. Apate mavazi ambayo yatakayomlinda na joto wakati wa kipindi cha nini cha joto, yatakayomlinda na baridi wakati wa kipindi cha baridi, na makazi ambayo atapumzika na kutulia. Sio nyinyi mnalala kwenye nyumba nzuri, halafu mtumishi mnamweka kwenye banda linalovuja, Halina mlango mzuri, kitanda cha ovyo. Hilo jambo kwa sheria ya dini linatakiwa liangaliwe sana. Huyo mtumishi unayempa jukumu la kuja kufanya jambo lako katika upande huu, basi uhakikishe unazingatia hivyo. Unaweza ukampa chakula kisichofaa kikamsababishia kupoteza afya yake, na wakati huo unamlipa posho na huku unamsimanga kwamba kiwango cha utendaji wake fanya nini kimeshuka, kumbe chakula anachokula hakifai. Anakunywa maji yasiyo salama. Wewe unakunywa maji safi ya kiwandani, mwenzako anachota moja kwa moja bombani, anapata matatizo ya amiba, kila siku ni mgonjwa. Wewe na familia yako mnalala mahala pazuri, kwenye chumba kizuri, kimepigwa ripu nzuri, kitanda kizuri kilichotandikwa na neti. Wewe mtumishi wako chumba hakina rangi, hakina floor, hakina chochote, na umo umo anapolala ndio na mahindi mnaweka umo umo, Na madebe ya karanga mnaweka umo umo. Kwa sababu nini? Ni mtumishi. Hapana, hivi ni vitu ambavyo sheria kwa uwajibu inavizungumza. Kwa hiyo la khilafa fihi, jambo hili halina ikhtilafu yoyote kwa mujibu wa sheria. Hivyo ndivyo ilivyotakiwa iwe. Wa innama alkhilafu fil kathrati walqillati, bali khilafu inapatikana katika ile hali ya kiwango kutokana na hali ya uwezo alionao mtu, kuwa ana uwezo wa kutoa kingi au kichache. Kuna mahala mtu anaweza kuwa ni mwajiri mwenye uwezo akatoa huduma kwa kiasi kikubwa kwa mujibu wa nafasi yake, lakini akapatikana mwajiri mwingine akawa hana uwezo wa kutoa kiasi kikubwa kwa mwajiri wake. Kwa hiyo tofauti itapatikana katika lile suala tu la hawa watumishi namna gani watalipwa kwa wingi wake au kwa uchache wake. Waljudatu waradaa, na tofauti itapatikana kwa mtu kupewa kitu kizuri au kitu kibaya. Lianna hadha, kwa sababu hili tukio la mtu la kumwajiri mtu na kumpa matumizi, yakunu bihasbi yasari munfiqi wa isarihi, itategemea jambo hili kutokana na wepesi wa yule mtoaji kwa nafasi alionayo na uzito wa mtoaji kwa nafasi alionayo. Kwa hiyo mwenye nafasi nzuri ya kipato kikubwa anao uwezo wa kutoa kwa mujibu wa uwezo wake, na yule mwenye uwezo mdogo ambaye kipato chake ni kizito, basi atatoa kwa mujibu wa uwezo wake. Lakini pia wahala almunfaqi alaihi, lakini pia itategemea na hali ya huyo anayepewa matumizi. Hadharatan wa badawatan, itategemea kwamba huyo anayepewa huduma hiyo yupo mjini au yupo kijijini. Pia tofauti zinaweza zikatokea kwa hali ya huyo anayepewa. Yupo mjini, maana yake akiwa mjini huduma atazipata kwa nafuu, atazipata kwa wepesi bila uzito wa aina yoyote. Lakini akiwa kijijini, wa uzito wa kupata matumizi yake utakuwa ni mkubwa kutokana na masafa ya huko alipo. Walidha kana laiqu, na hivyo imekuwa ni vizuri an yutraka hadha al-amru An yutraka hadha al-amru liqudati almuslimin, limetegemezwa jambo hili liachwe ili viongozi Waislamu, yani limeachwa jambo hili kwa viongozi Waislamu kutoa mwongozo wa namna gani kwa mtu ambaye mwenye kutoa hayo matumizi atayatoa katika mazingira yepi ambayo anastahiki mwongozo kwa mujibu wa sheria ya dini. Basi viongozi watatakiwa waachiwe huru wa kutoa mwongozo. Sasa nchi tunaishi nayo hii ni nchi ya kisekula, huwezi kiongozi wa dini kupanga mpango wa muamala wa matumizi kati ya mwajiri na mwajiriwa, kati ya mtumwa na bwana wake, ni vitu ambavyo haiwezekana. Kwa hiyo fahumu alladhina yafridhuna, kwani hao viongozi wa dini ndio watakayetoa, wanatakiwa watoe maelekezo. Wayuqaddiruna, na wao ndio wanatakiwa wakadirie kwa mujibu wa kazi na mahala alipo huyo mhusika, bihasabi ahwali almuslimin, kulingana na hali ya Waislamu almukhtalifa, iliyotofautiana, zilizotofautiana, huyu anacho huyu hana, wa dhurufihim, lakini pia na mazingira wanayoishi, hilo nalo nitakiwa lizingatie, huyu apewe kipi kwa mazingira yepi aliyonayo, wa adatihim, na desturi yao ambazo walizonazo. Kuna mtu mwingine wa mjini kama jinsi ilivyo, bila kula wali uliochemshwa kwa mafuta ndio chakula cha nchi cha kawaida mjini mathalan, kwenye upande wa chakula, lakini utakuja kumta aliyopo kijijini, umemweka shambani kwa maisha mazuri ya kijijini na desturi ya kijijini, yeye anajionezea kula zake dona tu, kula unga ugali wa nini wa mtama, kwake ndio kitu kinacho. Kwa hiyo sio kwa sababu huyu anakaa, kwa kuwa yule wa kijijini anakula ugali wa unga wa mtama na huyu hapa mjini atakula ugali wa unga nini wa mtama, ni vitu ambavyo haviwezekani. Hili jambo viongozi wa dini wanatakiwa walizungumze kuhusu utaratibu wa namna yule mwenye uwajibu wa kutoa matumizi kwa watumishi wake, kwa wanani, kwa wanani, wanani, basi walipanga jambo hilo ili lisiweze kuleta shida katika jamii na kumfanya yule mwenye wajibu kuingia kwenye dhulma na kupata matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhurufihim, na mazingira yao, mazingira yanakadiriwa pia, huyu mtu katika mazingira gani, lakini wa adatihim, na desturi zao. Tunakuja sehemu ya nne. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu ya miqdaru nafaqati alwajiba, lakini tunakuja sehemu ya nne, mata tasqutu nafaka, ni muda gani ule uwajibu wa mtu aliyopaswa kuwa anatoa matumizi kwa mtu utakoma kutoa. Maana huwezi kuwa ni mtu mwenye kuhudumia tu kila siku kila siku, kuna muda maalum, kwa sababu hawa waliotajwa ni watu wa vitengo maalum. Sasa kwa kuwa ni watu wa vitengo maalum, lazima ujue pia kisheria uwajibu wa huyu mwenye kutoa matumizi unaporomoka katika wakati gani na katika mazingira gani. Kwa hivyo asema taskutu nafaka, inaporomoka uwajibu wa mtu kutoa matumizi fil ahwali alatia, katika hali tofauti tofauti hizi zifuatazo. Moja, taskutu ala zawjati idha nashazat. Tulisoma huko nyuma kwamba ni wajibu wa mume kumhudumia nani? Mke, kwa kumpa matumizi. Lakini hapa sheria nasema ikiwa kama mwanamke atakuwa muasi akawa anakwenda kinyume na taratibu za ndoa, basi mwanaume hana uwajibu wa kumhudumia mke huyo, kumpa chakula.
Hapana. Azaujati idha nashazat, mke ndani ya nyumba lakini akawa ni muasi, sawa. Au lam tumakini zauja min addukhuli biha, au itaporomoka uwajibu wa mume kumhudumia mke upande wa matumizi endapo kama mwanamke atajizuia na haki ya kumpa nini ujumba mume wake. Akijizuia basi ule uwajibu wa mwanaume kumhudumia mwanamke huyo utakuwa fanya nini, umeporomoka. Idh nafaqatu fi muqabili listimtai biha, kwani ni kwa kumtumikia na kuwa naye katika harakati za unyumba ndizo zinazosababisha mwanamume, kwa sababu katika kuoa, si ndio tunasoma katika masuala ya ndoa kwamba kuna jambo maalum ambalo limesababisha wewe na mke huyo fanya nini, mkae, na linatakiwa lifanyike. Sasa mwanamke anajiziwia, hataki. Sasa akikataa, ndio hapa anasema walamma taadhara dhalika saqatat nafaqa, na itapokosekana tukio hilo la unyumba kati ya mke na mume kwa mwanamke kujizuia, saqatat nafaqa, na matumizi pia nayo yatakuwa hayapo tena, si wajibu. Kama atakuwa hakujizuia kwako na akawa hana tabia mbaya, basi ni wajibu wa mwanaume kutoa matumizi kwa nani? Kwa mwanamke. Lakini kama mwanamke atakuwa muasi, na neno hili limekaa nashazat, ni kwa maana waasi wa mambo mbalimbali tu, anakuwa tena hana uaminifu kwenye ndoa, mara hivi mara hivi mara hivi, unatoka naye anakwenda kwenye mambo yake, wewe hujui, anaingia muda anaotaka, anafanya nini. Sasa katika mazingira kama haya, halafu bado kama mke anajizuia ujumba, basi uwajibu kwa mwanaume huyu katika suala la matumizi kwa mama huyu unaporomoka. Mbili, ala almutallaqati talaqan raj'iyya, na kwa mwanamke aliyoachika talaka rejea, idha nqadat iddatuha, pale tu ida yake itapokuwa imekwisha, basi uwajibu wa mwanamume kumhudumia mke huyo kwa kumpa matumizi utakuwa umekoma, kwa sababu sheria inasema mwanamke akiwa ameachika muda wa kukaa eda ni wajibu wa mumewe kumhudumia, kumpa matumizi mpaka pale eda itapokwisha. Sasa ndo anasema ule uwajibu wa mwanamke aliyoachika talaka rejea wa kuhudumiwa, kupewa matumizi na mume wake utakoma pale tu idha nqadat iddatuha, eda ya mwanamke yule itapokuwa imekwisha, basi mwanaume tena hawajibiki kutoa huduma ya matumizi kwa mke huyo. Idh binqidai iddatiha banat minhu, kwani kwa kule tu kuisha kwa ida yake inakuwa na uhusiano nao umefanya nini? Umekoma. Ida ya mwanamke ikiisha tu, ule uhusiano wa mke na mume kama mke kama mume unakuwa fanya nini? Umekoma. Kwa hiyo mwanamke kabla eda haijaisha, wanaume tutambue, hata kama ikiwa ni ile talaka rejea ambayo umempa talaka na kumwambia nenda kwenu na akaondoka, bado kwa mujibu wa sheria unatakiwa mpelekee nini matumizi yake huko huko mpaka pale eda itakapokwisha.
Kwa hiyo huyu mwanamke aliyoacha talaka rejea, lakini ala almutallaqati alhamili, na kwa mwanamke ambaye aliyoachwa hali ya kuwa ni mjamzito, ataendelea kupata matumizi ndani ya kipindi hicho cha huo ujauzito. Idha wadaat hamlaha, ule uwajibu wa mwanamke huyu kukoma kupewa matumizi ni pale tu mwanamke huyu atapokuwa amejifungua. Kwa hiyo kwa mwanamke mjamzito ataendelea kupata matumizi ya kuhudumiwa chakula, malazi, mavazi mpaka pale idha wadaat hamlaha, atapojifungua, ule uwajibu wa kuhudumiwa unakuwa umekoma. Ghaira annaha, isipokuwa kwa hakika ikiwa kama huyo mama idha ardaat waladaha, atakapomnyonyesha mwanaye baada ya kujifungua, si amejifungua, uwajibu wa mume umekwisha kupata matumizi, halafu akaendelea kumnyonyesha mtoto wake, wajabat laha ujratu radai, ni wajibu wa mume huyo kutoa malipo ya unyonyeshaji wa mama huyo. Si tunaelewana vizuri? Wangekuwa wanajua wakina mama hawa tungenyoosha maelezo, lakini hawajui. Wajue sasa kwamba umemwacha mwanamke akiwa mjamzito, ni wajibu wako ufanye nini? Umhudumie. Akijifungua ule uwajibu unafanya nini? Unakwisha. Sasa yule mtoto kama mama atamnyonyesha mtoto yule, basi wewe baba wa mtoto yule unatakiwa uendelee kutoa nini? Huduma, umlipe yule mama kwa sababu ya kunyonyeshea mtoto. Atakuwa na haki ya kudai kulipwa, na wewe una uwajibu wa kufanya nini? Wa kumlipa malipo ya kunyonyeshea mtoto wako. Na hili ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in arda'nakum, na ikiwa kama watakunyonyesheeni watoto wenu, faatuhunna ujurahunna, basi mnatakiwa muwalipe malipo yao, ujira wao wa kuwanyonyeshea hao watoto wenu. Wa atamiru bainakum bimarufi, na mshauriane kati yenu kwa nini? Kwa wema. Yaani anatakiwa mwanamke akishajifungua tu na eda yake si inakuwa imekwisha. Sasa mnakaa baba wa mtoto na mama mtoto aliyefanya nini, aliachika, kujadili kuhusu mtoto. Bana, nimeshajifungua, eda yangu imekwisha, wajibu wangu wa kupata matumizi kwako imekwisha, sasa nakukabidhi mwanao. Alafu yeye atafute nani? Mnyonyeshaji wa kumnyonyesha. Siku hizi hakuna watu wenye ajira kunyonyesha, lakini zamani kulikuwepo watu wana ajira unyonyeshaji. Kwa hiyo mkubaliane, ana haki ya kuletea nini mtoto wako, lakini Mungu anasema waatamiru bainakum bimarufin, na mshauriane kwa nini kati yenu kwa wema. Ah, bwana, mimi siwezi kukaa na mtoto huyu, bado ni mdogo, naomba uendelee kufanya nini, kumhudumia. Basi mnakubaliana kila mwezi utamlipa shilingi ngapi kwa sababu ya kukunyonyeshea mtoto wako. Kwa hiyo mama atakaa na yule mtoto atamnyonyesha mpaka muda wa kunyonya ukiisha, wajibu wa kulipwa unakuwa mfanya nini, umekwisha. Halafu ala alabawaini idha staghnaya au iftakhara waladuhuma. Huko nyuma tulisoma kwamba ni wajibu wa wazazi wa watoto kuwahudumia wazazi wao.
Lakini hapa anasema ule uwajibu wa wazazi wa kuwahudumia watoto wao, ule uwajibu wa wazazi wawili, yani baba na mama, wa kuhudumiwa na watoto wao, idha staghnaya, ikiwa kama Mungu atajalia wakatajirika. So walikuwa na hali mbaya, ikalazimika mtoto aendelee kuwahudumia wazazi wake. Mungu bariki, wakafaulu katika maisha, wakawa na uwezo wa kujihudumia, basi watakapotajirika, ule uwajibu wa mtoto kumhudumia mzazi wake utakoma. Au iftakhara waladuhuma, au uwajibu utaondoka wa mtoto kuwahudumia wazazi wake wawili endapo kama watoto wale watapata nini? Ulofa. Wakipata ulofa wakawa tena hawana uwezo, basi ule uwajibu wa watoto kuendelea kuwahudumia wazazi wao utakoma. Bihaithu lam yakun lahu fadlun an quti yaumihi, yani kufikia ule ulofa, kufikia hali kwa kiasi ambacho itafikia hatua ya yeye tu kukosa hata uwezo wa kula chakula cha kutwa yake moja. Mtoto tena amefikia hatua hana uwezo hata kumiliki mlo wake wa siku moja, hatakuwa na uwezo tena kutoa huduma kwa nani? Kwa wazazi wake. Idh la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamlazimishi mtu yeyote kufanya jambo ambalo asilokuwa na uwezo nalo, ila lile ambalo alilowezeshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa upande wa wazazi, baba na mama, sheria inasema huko nyuma tulivyojifunza, ilikuwa ni wajibu kwa watoto kuwahudumia wazazi wao pale wanapokuwa wamefikia hatua ya kuweza kushindwa kujisaidia katika kujitafutia riziki zao. Lakini hali ikibadilika wakapata uwezo, basi uwajibu wa mtoto kuwahudumia wazazi unasimama. Au kama watoto watapatwa na umaskini, ufakiri, sasa wakakosa uwezo wa kuwasaidia wazazi wao, basi kipindi hicho wa ule uwajibu kwa watoto kuwahudumia wazazi utakwama. Na uwezo huo wa ufakiri ni kwa kiasi cha kufikia sasa hatua yule kijana au watoto kufikia uwezo wa kushindwa hata kujimudu kupata chakula chao cha siku moja. Hapo ikifikia hatua hiyo, basi inabidi ifahamike wazi kwamba asilaumiwe kijana yoyote kwamba hamsaidii mzazi wake kwa sababu yeye mwenyewe uwezo wa kujisaidia hana. Na Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, na Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ya mtu ila kwa kile ilichofanya nini, ilichopewa. Uwezo wako ni kula mlo mmoja kwa kutwa, kula mlo mmoja kwa kutwa, sio una uwezo wa kula mlo mmoja kwa kutwa kwa mujibu wa kipato chako. Unaona maisha mjini haya, utaonekana una dhiki ya maisha, unakimbilia masuala nini ya kwenda kukopa mikopo, kufanya nini. Hilo jambo sio sawa sawa. Ishi kwa namna Mwenyezi Mungu alivyo kukadiria katika maisha yako. Lakini pia ala alauladi idha balagha adhakaru au tazawwajat bintu, na utasita au utakoma uwajibu wa wazazi kuwahudumia watoto wadogo pale watakapobaleghe au binti atapofikisha atakapoolewa. Binti akiolewa na kijana akawa mkubwa, limetumika neno balagha, akawa mkubwa mwenye uwezo wa kujihudumia, basi uwajibu wa wazazi kuwahudumia watoto unakuwa umekoma hapo. Wayastathna min dhalika idha balagha dhakaru muzminan au majnunan Fa inna nafaqata alwalidi alayhi tastamiru lahu, katika mabinti na huyu kijana aliyobalighi ambaye uwajibu wa mzazi unakoma kumhudumia mtoto, anasema wayustathna min dhalika, na katika hayo amevuliwa mtu au kijana ambaye idha balagha dhakaru muzminan, ni kweli kijana atakuwa amebalagh, lakini akapatwa na maradhi ambayo yasiyokuwa na nini na yale maradhi ya nini ya kudumu, anakuwa ni mgonjwa, ugonjwa usiopona. Ukiwa na mtoto hata kama ni mkubwa amebaleghe, katoka kwenye umri huo mpaka na miaka 15, 20, bado wewe mzazi una uwajibu wa kumhudumia kijana wako, kwa sababu ni mgonjwa na maradhi yake hayawezi kumrudisha katika hali ya utu wa kumfanya aweze kujihudumia, lazima uendelee kumhudumia. Lakini au majnunan, au akapata kichaa. Sasa kijana wa kiume amebaleghe, lakini ni chizi, utasema usimhudumie kwa sababu ameshakuwa mkubwa? Lazima uendelee kumhudumia kwa sababu ya udhuru huo. Fa inna nafaqata alwalidi alaihi tastamiru lahu, kwani hakika ule uwajibu wa baba kumhudumia mtoto huyo utaendelea kwake mpaka hapo Mwenyezi Mungu atapopitisha nini hukumu yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumejifunza katika jamii tunayoishi. Ni wajibu wa watu wajue wanatakiwa ni nani katika jamii anatakiwa ahudumie kutoa matumizi katika familia yake na ni nani anatakiwa ahudumiwe kupewa matumizi. Wamezungumzwa katika makundi mbalimbali watu ambao wanatakiwa wahudumiwe na wanaotakiwa kwa uwajibu kuwahudumia, lakini tumemalizia leo hii somo letu kwa kuzungumza ule kukoma kwa ule uwajibu wa mtu ambaye sheria imemwajibikia kutoa huduma, kwamba itapofikia hatua mwanamke kubadilika na akafanya uasi, basi kwa uasi ule mume hana uwajibu tena. Itapotokea mwanamke kujizilia na swala muhimu la ujumba, basi uwajibu wa mume kumhudumia mke huyo unakuwa umefanya nini? Umekoma. Lakini pia na hayo makundi mengine kama alivyozungumzwa, mwanamke aliyoachwa talaka rejea ataendelea kuhudumiwa mpaka pale eda yake itapokwisha, uwajibu wa mume wa kumhudumia nao umekwisha. Mwanamke mjamzito aliyekuwa anahudumiwa baada ya kuachika, ameachika hali ya kuwa mjamzito, ataendelea kuhudumiwa mpaka pale atapojifungua. Akijifungua, uwajibu wa mume kumhudumia mke huyo unakuwa umekwisha. Na ikiwa kama ataendelea na jukumu la kunyonyesha, basi sheria inasema mume amlipe malipo ya kunyonyeshewa mtoto wake. Lakini pia uwajibu wa watoto utakoma kuwahudumia wazazi endapo kama wazazi watatajirika au watoto wenyewe watafilisika, watakuwa maskini, na wazazi wataendelea kuwahudumia watoto wao wadogo mpaka pale kijana atakapobaleghe na binti atakapoolewa. Lakini kwa upande wa kijana au binti, itapotokea wamebaleghe au wamefikia umri wa kuolewa wakawa na maradhi yasiyopona, ni wajibu wa wazazi kuendelea kuwahudumia watoto zao. Au kijana au binti kupata maradhi ya ukichaa, ni wajibu wa wazazi kuendelea kuwahudumia Watoto zao hao. Haya ndio masomo ambayo tumemalizana nayo insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusikiliza yaliyo na maslahi katika umma wetu wa Uislamu na pia kuyatekeleza insha Allah, atupe nguvu na uwezo wa kuyatekeleza. Muda wa khatibu kupanda kwa ajili ya khutba umefika, insha Allah tuishie hapa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil.